E bana, tayari Zuchu ametia timu Tanzania, amerudi Tanzania, alikuwepo Komoro kwa ajili ya kufanya show na inasemekana pia kuna shooting ambayo Zuchu amefanya huko Komoro, hivyo tunaisubiri kwa hamu sana. Watanzania walikuwa nauliza kwa nini Zuchu sasa hivi anafanya show za ndani tu za hapa Tanzania, lakini za kwenda nje hafanyi kabisa. Sasa Zuchu juzi alifanikiwa kwenda Komoro kule na amefanya show nzuri kabisa na sasa hivi amerudi Tanzania, lakini kuna vitu ambavyo amerudi navyo Tanzania na moja kwa moja Watanzania wakasema ndio maana Mange Kimambi kuna siku ambayo alishawahi kupost kwamba kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amepatiwa na Zuchu na si mahaba tu ya Zanzibar. Unajua watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz amedumu muda mrefu sana Zuchu na hachapuki kabisa. Unajua zamani msanii Diamond Platnumz ilikuwa ni ngumu sana kukaa na mwanamke mmoja zaidi ya miaka miwili mitatu, inakuwa ni ngumu sana. Na of course kama nakumbuka vizuri kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa na date na Zari the Boss Lady kipindi kile, huku pembeni Diamond Platnumz alikuwa na chiti na Hamisa Mobetto kuanzia 2016 pale 2017 hadi 18. Hapo ndipo Zari akasema hapana, itabidi nikuachie uwanja uwe huru kabisa, uweze ukaendelea na mambo yako. Hiyo ni tabia ya Diamond Platnumz ambayo inajulikana kabisa, ni mtu ambaye hajawahi kutulia na mwanamke mmoja kwa muda mrefu zaidi. Lakini cha kushangaza zaidi, unajua Zuchu kuanzia kipindi kile 2020 pale 21 Diamond Platnumz hatujasikia akiwa na mwanamke yeyote na hatujaona kabisa Diamond Platnumz akionekana kwenye picha au video yoyote akiwa na mwanamke yeyote ambaye anasemekana kuwa mpenzi wake. Hili ni jambo ambalo Watanzania wanajiuliza kwamba nini haswa cha pekee ambacho Zuchu anacho kinafanya Diamond Platnumz asichiti wala asiwe na mahusiano ya nje kama ambavyo tumemzoea msanii Diamond Platnumz siku za nyuma, ilikuwa ni lazima kwake kuchiti. Sasa leo hii kuna kitu ambacho kimeonekana, labda pengine hii ndio sababu ambayo inafanya Diamond Platnumz asichiti. Kuna vitu ambavyo Zuchu ameposti na amesema kwamba hizi ni zawadi ambazo amepewa moja kwa moja kutoka huko kwa mashabiki wa Komoro na moja kwa moja anakuja nazo Tanzania. Sasa watu wengi wanasema pengine hizo ndio dawa ambazo Zuchu anatumia kumpagawisha Diamond Platnumz hadi leo Diamond Platnumz hataki kabisa kusikia mwanamke mwingine na amedata na Zuchu. Sasa moja kwa moja Zuchu amesema anakuja Tanzania na zawadi hizi, lakini Zuchu amesema kwamba hizi ni zawadi special kabisa kwa ajili ya mama yake Khadija Kopa. Lakini Watanzania, asilimia kubwa ya Watanzania pale chini kwenye comments wanasema Zuchu usituzuge, pengine huu ndo uchawi ambao unatumia kumdatisha Diamond Platnumz asione mwanamke mwingine nje na asichiti hadi leo. Hilo ni jambo ambalo watu wengi, asilimia kubwa ya mashabiki wa Zuchu wamecomment pale chini kwenye hiyo picha ya Zuchu na kusema pengine huu ni uchawi na ndumba ambazo pengine unahitaji kumpatia Diamond Platnumz ili azidi kukuona wewe. Na sasa hivi wanasema itabidi umroge kabisa aweze afunge ndoa na wewe, kwa sababu imagine kwamba mpo katika mahusiano zaidi ya miaka minne mitano na hakuna ndoa yoyote hadi sasa hivi. Basi Watanzania wanasema kama itawezekana basi kuroga roga hadi basi mfunge ndoa wewe na Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa sana tu baada ya Zuchu kuposti vitu ambavyo sisi Watanzania hatuvielewi, lakini watu wanasema hizo ndio ndumba na uchawi ambao moja kwa moja unamfikia Diamond Platnumz, na inakuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kuchiti baada ya kufanyiwa vitu kama hivi hapo. E bana, tukutane chini hapo na utaandika komenti yako yoyote kuhusiana na hili jambo la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na hizo comments za mashabiki unahisi ni kweli au unahisi ni utani tu? Basi tukutane hapo chini. Asante sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.